Mimi ndio nitaongoza.
Na wafanyikazi wa nyumbani katika kaunti ya Mombasa wameitaka serikali ya Kenya kuridhia mikataba ya shirika la kazi duniani ILO nambari 189 na nambari 190, wakisema kuwa sekta hiyo imekithiriwa na unyanyasaji unaojumuisha kutolipwa kwa saa za ziada, mikataba isiyoeleweka, dhulma na vilevile unyanyasaji wa kingono pamoja na ajira ya watoto. Wito huo ulitolewa wakati wa kongamano la ushirikishwaji wa umma lililofanyika katika ukumbi wa jamii na katika eneo la Bombolulu, ambapo wafanyikazi wa nyumbani walielezea uzoefu wao binafsi na kusisitiza haja ya kuwepo kwa ulinzi thabiti wa kisheria kwa wanaofanya kazi ndani na nje ya nchi.
Domestic worker, wewe ni mfanyakazi ama si mfanyakazi? 90. So unajua kile zinasema Convention number 190 on violence and harassment in the world of work.
Sisi kama wafanyakazi wa ndani tumeishi tukipitia mambo mengi, tukidhulumiwa, haki zetu hazisikizwi. Kwanza haswa wafanyakazi wa ndani ya Kenya ndio tumeishi tukidhulumiwa, tukifanya kazi nje ya muda, na hata pia watoto wadogo wengine wakiandikwa kazi.
Tunaomba tuwe na mshahara wa kueleweka kama wafanyikazi wengine. Kwa sababu gani? Huwezi pawa loan ukiwa mfanyikazi wa nyumbani. Hakuna banki ya kutambua. Chengine ana yule tajiri ni yeye atake kukupa ama kutokupa, na kama hatakupa zile pesa anakusingizia neno lolote zito, labda unamtaka bwanake ama umemchukua mtoto ukataka kufanya naye mapenzi ili hii mshahara wako ipotee hapa hapa.
We are really, really happy that the government has now prioritized and is working with stakeholders to ensure that this process of ratification is ongoing and everybody is involved. And we are very happy as the Center for Domestic Training and Development to be organizing domestic workers and care workers so that we can bring their voices into this very important conversation, because their voices are the voices that matter.
Na wakati huu wanafunzi wa gredi ya 10 wana